Okay, habari za jioni ndugu zangu wapendwa, karibuni sana katika graduation yetu leo. Katika hizi siku, hii ni graduation ya kwanza katika siku 27 za nyongeza, na siku ya leo sisi kama jamii nzima ya Achievers International tumeitenga kwa siku special kwa ajili ya kuwashukuru viongozi wote na kuweza kutoa token of appreciation kama community, kuweza kuwa recognize, na hata kama baadaye tutakapokuwa rasmi, tutakapokuwa kama institution, maana yake kuna recognition, ile award of appreciation, tuzo zile za viongozi kwa kazi kubwa ambayo wanaoifanya. Hii jamii yetu sasa hivi imeweza kusimama, imefikisha watu karibia 1800. Ni kutokana na kuwa na uongozi bora ambao tuliusisitiza tangia mwanzoni. Hii jamii yetu sasa hivi imeweza kufika level ya 11, level ya 11. Yaani waliofika level ya 11 ni watu wengi sana katika jamii yetu. Waliofika diamond level ni watu wengi sana katika jamii yetu. Ukiwajumlisha wote kwa pamoja ambao wamefika executive level wanazidi watu 100. Sasa ndugu zangu, hawa viongozi wameifanya Achievers International kuwa timu bora kuliko timu zozote duniani. Ni kwa vile tu stori yetu hatujaenda kuitangaza duniani, hatujaenda kwenye Achievers, kwenye Forsage International Academy na kuwatumia message kwamba waiweke Achievers International katika website. Hatujaenda kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi Achievers International bado hatujaamua kujipeleka katika kimataifa kwa lengo la kurecognize, lakini sisi tumeamua kufanya kazi kwa bidii chini ili kuweza kubadilisha maisha ya watu, na malengo tutakapoyafikia, sio tu kwamba tutaenda kuonekana kwenye group, lakini tutakuwa na event kubwa sana Dubai, ambayo choko choko ni kwamba tutamwambia upline wetu. Sisi upline wetu ni Lado. Sisi unaona kuna kitu huwa unakiona hapa, lakini huwajui hawa watu ni nani. Hawa watu ndio msingi mkubwa wa Forsage, na kitu wanachokiongelea kuhusiana na Forsage na thamani wanaoipa Forsage ni zaidi ya kitu kingine chochote. Kuna watu ambao wameacha shughuli nyingine zote, wameamua waingie katika Forsage. Kuna watu ambao wameacha projekti zao nyingine walizokuwa wanafanya, wameingia kwenye Forsage. Kuna watu ambao wameumia na kuteseka sababu ya kuhakikisha ile ndoto ambayo Lado ameileta duniani, basi watu wanaendeleza ile ndoto katika kazi na kujitoa wanakofanya kila siku. Ndio maana tunasema sisi ni timu bora kuliko timu zozote duniani. Sisi ni timu bora na kuna evidence zote na hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kupinga hilo, na kwa sababu kila kitu kiko recorded kwenye blockchain. Kila kitu kiko recorded kwenye blockchain. In terms of knowledge, sisi ni timu bora. In terms of organization, sisi ni timu bora. In terms of communication, sisi ni timu bora. In terms ya kuconvert watu wetu katika mafanikio, sisi ni timu bora. Nilikuwa niko naangalia hii account. Ukiona account ina ID namba 2, jua kabisa kwamba huyu mtu katika Forsage sio mtu mdogo. Ni mtu ambaye yuko informed na kinachoendelea, ni mtu ambaye yupo karibu. Ndio maana sisi wakati siku tunaenda kusajili, ilivyowekwa tu tap, ulikuwa ni mziki mzito sana, mpaka kuona kwamba sisi siku mimi na ID namba 1426. Maana yake ni kwamba Nilikuwepo tangia ile siku wanaiweka kwenye system, lakini nikaishia kupata ID namba 1426. Akaunti namba 1 katika community yetu iliishia kuwa ID namba 121. Kwa hiyo tunapomuongelea huyu mtu ni kwamba tunaongelea mtu mkubwa, na kutokana na huyu mtu mkubwa ana watu 98 katika akaunti yake. Lakini ukiangalia sorry, ukiangalia hiki kitu, ukiangalia tu hiki kitu, nataka leo mfahamu, ili sasa tuweze tukawapa viongozi wetu shukrani zao walizozifanya. Katika wale 98 walioenda level ya pili ni 26, walioenda level ya tatu ni 12, walioenda level ya nne ni 4, walioenda level ya tano ni 3, walioenda level ya sita ni 0, level ya saba 0, level ya nane 0, level ya tisa 0, 10 0, 11 0 na 12 0. Kwa mtu kama huyu sijajua, naweza nikaangalia kwamba mara yake ya mwisho yeye kufanya, maana yake ni kwamba hapa kwa evidence zinavyoonyesha ni kwamba hana timu au uongozi bora ya kuwapeleka hawa watu 98 level 12, hata mmoja, yani hata mmoja kati ya hao 98 kuwapeleka level 12, hana hata mmoja. Kwa hiyo sisi tunaweza tusiwe na technical party au technical power ya kutengeneza cryptocurrency au kutengeneza blockchain au kutengeneza smart contract, lakini tuna uongozi bora ambao unaweza ukatumia kitu ambacho kimetengenezwa na watu wengine tukakipeleka katika jamii yetu na kikaweza kupata matokeo. Ni swala tu la muda na ni swala la organization. Lakini ukiangalia kupitia huyu mtu, ukiangalia partners ambao wako katika structure, ukiangalia partners ambao wako katika structure, katika structure yake kuna partners 19,000, no, 1913, 1913 partners in the structure. Yes, 1913. Na ukija sasa katika timu yetu, tukiangalia conversion rate, huyu mtu niliwaambia ana mtu mmoja. Mnaweza mkaona kweli imeandikwa 2, lakini kiukweli anaye mtu mmoja, kwa sababu hiyo akaunti hii hapa moja ilifunguliwa kimakosa, kwa sababu tulikuwa tuko tuna network ilikuwa inasumbua. Kwa hiyo memba wake ni huyu peke yake ambaye amefika level ya 11. Kwa hiyo huyo mmoja aliye naye kamfikisha level ya 11. Haijalishi una watu wangapi, lakini inajalisha au ulionao unafanya nao nini. Huyu naye kiongozi huyu naye katika partners wake, umeona, katika partners wake, no, nimechukua idea ambayo sio, sorry, nimechukua idea ambayo sio. Kuna kitu nataka tu muangalie hapa, nataka muangalie kitu kinachofanyika katika community yetu, katika level yetu sisi. Nataka tu muangalie partners wake hawa wawili alionao. Iko ina load, ngoja niondoe hii nyingine. Iko ina load, ngoja kwenye partners. Okay. Huyu kiongozi hapa katika partner wake hawa wawili, partners wote wote kawabeba kawafikisha level ya 11. Hajaacha mtu wake hata mmoja nyuma. Yaani kawafikisha level ya 11 na kapambana nao na kufika level ya 11, 12. Maana yake anaenda kuwasaidia hawa watu Kupata platform ambayo itakuwa inawapa malipo mazima mazima, hawa watu wakiwa na platform yenye vyanzo 24 vya mapato ambavyo vitaenda kuwasaidia wao kufanya kazi katika platform ya Forsage bila kutoa hela nyingine yoyote. Na tunapoenda kuipeleka community yetu katika project one, katika project Become Millionaire, tunapeleka project ambayo ina vitendea kazi. Tunapeleka timu ambayo ina vyanzo vya mapato, ina platform ambayo haitokaa ya upgrade tena. Hiyo ni zawadi ambayo tunataka timu yetu iwe nayo mkononi. Hata wenyewe wasipofanya, basi wana uwezo wa kuwapa watoto wao platform ambayo watoto wao kwa muda wao wanaweza wakaja wakafanya, kwa sababu hii Forsage haina mwisho. Tulikuwa tunaongea kwamba kila zama zina tools zake. Mapinduzi ya viwanda yalikuwa vyanzo vya mapato vilikuwa kwenye viwanda, vilikuwa kwenye rasilimali, energy ya kuendesha vile viwanda. Kwa watu wote waliokuwa wamejihusisha walikuwa matajiri. Inapokuja mapinduzi ya tatu ya viwanda, vyanzo vya mapato, tools zilizokuwa inatumika ni technology. Kwa hiyo wale wote ambao walitumia tools zile, walitumia technology, wametengeneza hela. Ndio maana wakaibuka kundi kubwa la matajiri, akina mabilionea, akina Bill Gates, akina Mark Zuckerberg, akina Jeff Bezos, akina Steve Jobs, akina Elon Musk na nani wengine wengi sana, mabilionea wengine wengi sana ambao wamekuwa kutokana na tools zilizopo. Mapinduzi ya nne ya viwanda yanakuja, ambapo ni blockchain inakuja, inafungua milango kwa watu wote kuweza kuingia kufanikiwa. Lakini Forsage ni chombo ambacho kipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, ambacho kiko wazi kwa mtu yoyote. Shida inakuja pale kukitumia hiki chombo ili kiweze kikakupa utajiri. Ndipo kuna kazi kubwa sana, ndipo kunahitajika wawepo watu wanaotoa nafsi zao, wanaotoa maisha yao, wanao sacrifice ili kuwabeba watu wengine wote waweze kukipata hiki chombo. Na hiki chombo wakiwepo nacho chenye vyanzo 24 vya mapato kuanzia $5 mpaka $9,900 katika X3, $5 mpaka $9,900 katika X4, na wana uwezo wa kufundisha na wanapiga kelele ili watu wote waweze kuelewa, na wanakufundishia watu wako ili watu waje waweze kununua hii product yako uweze ukapata. Hao watu tunapaswa kuwashukuru sana, kwa sababu wameweza kuifanya hii timu yetu imekuwa ni timu bora kuliko timu zozote duniani. Ni nani ambaye amechukua zaidi ya watu 100 akawapeleka katika executive level, akawapeleka katika diamond level, akawapeleka katika golden level, na atawapeleka katika presidential level, na atawapeleka katika project Become Millionaire? Na hawa watu watatengeneza hela na wataenda mwaka 2023, utakuwa ni mwaka wa manunuzi, watanunua cryptocurrency, watafundishwa, wataelekezwa, na mwaka 2024 historia kubwa itaandika. Je, ni nani anayewatia moyo hawa watu waendelee kufocus? Ni viongozi. Ni nani ambaye anawaambia wa watu tulieni, hapa ni pazuri? Ni nani anayefanya hivyo? Ni viongozi. Ni nani ambaye anawatoa watu kutoka katika kutokujua mpaka kwenda kujua, na mpaka sasa hivi wanajua tupo katika wealth shift? Ni nani wanaojua? Ni viongozi. Ni nani ambaye wanatuwezesha sasa hivi kutumia wallet? Tunatumia wallet, tunatuma, tunatengeneza hela ya kula. Ni viongozi. Kwa hiyo hawa watu tusipoenda kuwatambua, tusipoenda kuwaombea wasimame, maana yake sisi tutakuwa hatujui tunachokifanya. Kwa hiyo viongozi wote ambao wamepelekea kuifanya Achievers International kuwa chombo ambacho kimebeba ndoto za vijana wengi, kuwa chombo ambacho kimewasaidia vijana wengi kujiajiri, kuwa chombo ambacho kinawaonyesha watu, kinabadilisha mtazamo wa watu. Hao viongozi wote, leo ni siku yenu. Kwa hiyo kiongozi yoyote ambaye anashiriki kwa namna moja au nyingine katika Achievers International, Leo kwa pamoja tumeamua kuungana kama jamii nzima kusema asante kwa sacrifice unayofanya, kusema asante kwa mateso ambayo unayapata kwa sababu uongozi ni jalala. Tunasema asante kwa kuacha vitu vingine vyote kuhakikisha hii jamii yetu inakuwa ni kimbilio la vijana wengi, inakuwa kimbilio la wababa wengi, kimbilio la wamama wengi, kimbilio la wazee wengi, kimbilio la kila mtu, na sehemu kubwa na ni chombo kikubwa ambacho kinaisaidia taifa letu kuweza kupata uelewa wa mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo viongozi wote, leo ni siku yenu. Jueni kwamba tusingeweza kufika hapa bila yani tusingeweza kufika hapa bila hawa viongozi kufanya wanachokifanya. Kwa kweli mimi binafsi sina kitu cha kuwalipa viongozi hawa, lakini nitaendelea kujitoa kwa ajili yao, nitaendelea kupambana kwa ajili yao. Siwezi kuwageuzia mgongo hata siku moja viongozi ambao wamejitoa kwa ajili ya jamii yetu. Sio kwamba hakuna vitu vingine vya kufanya, sio kwamba hakuna vishawishi vingine vya kufanya vitu vingine, sio kwamba hakuna watu wanaotuona na kututamani twende tukafanye vitu vingine, lakini commitment yetu itakuwa ni kushirikiana na hawa viongozi kuweza kuhakikisha ndoto za watu wengi zinafikia, kwa sababu tumepewa mamlaka. Hakuna hata siku moja tulipochaguliwa, lakini tumepewa mamlaka, tumepewa majukumu. Hiyo ndio nature yetu, hiyo ndio purpose yetu, kuweza kuhakikisha watu tuliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu tunawafikisha pale tunapofika. Ule ni wito kwetu. Sasa yule mtu aliyekubali wito na anautimiza kwa kiasi kikubwa, tunaenda kumpongeza. Na ndio maana nikasema katika mtu atakayekuwa wa kwanza kuongea atakuwa ni kiongozi Eva, kwa sababu anao viongozi wengi anaopaswa kuwashukuru na kuwaambia asante kwa ile ndoto niliyowaletea, mafundisho niliyowapatia, mmeyapeleka katika sehemu ambapo mimi nashukuru. Sitaki kumsemea, lakini amekuwa akijivunia sana uongozi katika message anazonitumia, message anazotuma kwenye grupu. Mpaka sasa hivi nilikuwa natamania kushare message moja. Jana ameingia katika Zoom ya saa 11 ambayo kiongozi Juma alikuwa anaongoza. Akasema she is proud, yani she is proud ya kitu ambacho hao watu wanafanya. Akienda akawatazama Kings Family wa vitu wanavyofanya kina Pascal, kina Lightness, vijana wadogo. Kwa kweli anasema hivi, hawa watoto hawa wa vijana yani tufanyeje? Akiangalia wakina Moleka wanavyofanya, kwa kweli ni kitu ambacho mtu yoyote mwenye akili timamu na mtu yoyote ambaye ana ile hali ile roho ya kimungu ndani yake, roho ya kushukuru, basi atoweza kuacha kuona kazi wanaofanya viongozi, na ni lazima aingie mstari wa mbele kuwasaidia, kuwainua pale wanapokuwa wamekata tamaa, kuwaamsha pale wanapokuwa wako chini, na kuweza kutembea katika hii safari tulionayo, kwa sababu tunapaswa kwenda mwaka 2024 kwenda kuchukua mafanikio yetu. Tunapaswa kwenda mwaka 2024 kumaliza mchezo. Tuna wealth shift inapaswa, tunapaswa kumaliza mchezo mwaka 2024. Tukimaliza kisawasawa, basi tutakuwa tumekamilisha kazi yetu vizuri. Lakini tukienda 2024, watu hawana cryptocurrency, watu hawapo, hawana elimu, watu hawajui kinachoendelea, hawajui wakati wa mafanikio ndio huo, basi maana yake tutakuwa tujakamilisha. Na hakuna mtu kukimbia kwa sababu unakuwa umekimbia wajibu uliokabidhiwa. Sasa ndugu zangu, kwa heshima, kabla kiongozi Eva hajatoa shukrani zake kwa viongozi, mimi ninaomba niweze nikawaweka mbele yenu. Sitotaja majina kwa sababu ni viongozi wengi, ni viongozi wengi.
Na kila mmoja ana kazi yake. Na tunapokuga tunasema labda si kiongozi fulani, anakuwa anawawakilisha wote. Na hii siku ya leo ni shukrani kwa viongozi wote wa Achievers International, viongozi wote wa Great Minds. Hawa ni kaka zetu, hawa ni dada zetu, ni watu ambao wamefanya kazi nzuri chini ya uongozi wa kiongozi Joseph. Joseph kwa kweli kitu anachokifanya akishirikiana na kina Protas, akishirikiana na akina Johnny, akishirikiana na akina Eva, akishirikiana na akina Edita, akishirikiana na akina Humphrey, akishirikiana na akina George, wako nyuma ya hiki chombo kinachoitwa Achievers International. Leo mimi nasimama kwa niaba ya jamii nzima kutoa shukrani kwenu kwa hiki chombo ambacho mmekileta, kwa material ambayo mmetengeneza, kwa platform ambayo mmetengeneza, na kwa mambo yote ambayo mmeplani kwa ajili ya hii community. Sisi kama jamii tunajua kabisa kwamba mchango wenu bado tunauhitaji, nguvu zenu bado tunazihitaji, na tunawaombea muendelee kuwa na nguvu ili tuweze tukashirikiana na nyie kuweza kufanya. Kwa hiyo viongozi wote ambao kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana tangia kuanza kutengeneza hiki chombo cha Achievers International mpaka leo tuna chombo ambacho kinafanya vizuri kuliko vyombo vyovyote duniani. Viongozi tunashukuru sana. Tunayo timu ya Kings Family. Hii timu watu wengi mnaweza mkajua hawa watu wako aggressive. Hawa ni watu ambao wanafanya vitu ambavyo unajiuliza kweli wanalala saa ngapi, wanapumzika saa ngapi. Wameenda, wamegrow, timu yao imefika zaidi ya watu 1000. Wanazunguka Tanzania nzima, ndani na nje ya Tanzania. Kuna watu wao wako Kenya, kuna watu wao wako ndani ya nani, mjini na vijijini, na kila siku wapo. Ukiwa katika magrupu yao unaweza ukajionea kitu wanachokifanya. Hawa watu wanahitaji sapoti kubwa kutengeneza uongozi imara, kwa sababu Kings Family ni zaidi ya timu. Kings Family kwa vitu mnavyofanya, hii inapaswa kuwa organization inayojitegemea ambayo ina maprogram kibao na inatengeneza fedha nyingi. Kwa hiyo viongozi wote wa Kings Family, wote ambao tunawaona kila siku na wale wote ambao hatuwaoni lakini wanafanya kazi nyingi chini ya pazia, wote tunawashukuru na tunasema kwa kweli kazi yenu tunairecognize kama Achievers International, tunawapongeza na tunawatia moyo kwamba tuko pamoja katika kila kitu mnachokifanya, tunakiona na tuna appreciate. Tunasema kwamba jamii nzima ya Achievers International ina appreciate kitu mnachokifanya. Mwenyezi Mungu tu aendelee kuwapa nguvu, aendelee kuwapa hekima, muendelee kufanya hiki kitu mnachokifanya ili hii jamii ambayo mmepewa ya Lake Zone basi muifikishe salama. Yule atakayetaka basi afike salama na nyie. Asanteni sana. More Than Conquerors, hawa ni watu ambao wana busara, hawana mambo mengi sana, wana utaratibu, wana viongozi wao ambao wako composed, yani wametulia, ambao wanapiga mahesabu, yani wana mahesabu na wanaona, wana experience kubwa. Kiongozi kama Juma mnaweza mkamuona anachokuwa anafanya. Mwamko wao pale wanapokuwa down, wanapokuwa, unajua katika biashara, katika maisha kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, ndio biashara ilivyo. Swala langu pale pale hali inapokuwa imeshuka chini, namna yao ya kureact, ya kuamka, ndio swala kubwa. Kitu tu ambacho naweza nikawaambia, tunatambua kazi yenu. Sisi kama jamii tunatambua kazi yenu, tunatambua kitu mnachokifanya.
na tunasema asante. Vitu mnavyovifanya technically, kwa kweli mmekuwa technically good. Zoom mnazoanzisha sasa hivi za kusaidia watu wote, hamna ubinafsi, mnawaalika na watu wengine, labda mngekuwa mnajifanyia wenyewe. Ni uongozi wa upendo, ni uongozi ambao watu wamejifunza na wanatoa ile elimu. Sasa sisi tunaamini kama Joseph alivyosema siku ile na Eva kwamba kwa nini wanafanya hivyo ni kwa sababu ya upendo, na nyie mnafanya hivyo kwa sababu ya upendo. Katika pale mnapojitoa ndipo ambapo Mwenyezi Mungu anabariki kazi ya mikono yenu kwa wakati. Mungu anaenda, God is nature, aendi kwa kama waganga wanavyofanya. Anataka wewe uendelee kugrow, uendelee kukua. Ndio maana ni lazima ufanye, upate kwa jasho, ufanye kwa jasho. Unapokuwa unapata changamoto, ndipo akili yako inavyokuwa, namna unajifunza namna ya kukabiliana na changamoto, unajifunza namna ya kukabiliana na hivyo vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku utapata hela, lakini utakuwa umepata experience ya kuja kwenda kuongoza vitu vingine vikubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wa More Than Conquerors. Timu ya The Showrunners ni timu ambayo walikuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu. Wengi wao ni wafanyakazi, ni watu ambao wapo katika mazingira ambayo hawana watu wanaoweza kukimbia kama ilivyo Kings Family na More Than Conquerors au The Champions. Ni watu ambao wana majukumu mazito, lakini ukiangalia kitu vile vile, yani hawana excuse kwa kile kitu wanachokifanya akina Mr. Darius, akina dada Helen, akina dada Rebecca, akina Felix. Umeona, ni watu ambao wanapambana kulingana na kile walichonacho, lakini wanahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwa timu nyingine ambazo Mwenyezi Mungu amezijalia kupata watu wanaokimbia. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa kile kitu ambacho wamekifanya. Tunashukuru kwa namna ambavyo wanaleta balance katika community yetu ya Achievers International, na Mwenyezi Mungu aende akabariki kazi ya mikono ya kile kitu wanachokifanya. Utayari wenu wa kuweza kupokea teknolojia mpya inaendelea kuwaonyesha kuwa nyie ni moja ya timu bora, kwa sababu mnaweza mkabadilika kulingana na mazingira. Mr. Darius ambaye tulimsajili, yani kumsajili tu ilitumia masaa 4, leo anaweza akaenda Zambia akafundisha watu, akaenda Mbeya akafundisha watu na pamoja na watu wake. Kwa kweli tunampongeza na tunashukuru sana kwa kuendelea kuwepo nasi pamoja na changamoto zote alizonazo. Imani yake kubwa ni kubwa sana kwetu na tunamshukuru sana. Asanteni sana wana The Showrunners, The Champions. Hawa kwa kweli kila mtu anawafahamu, jina lao linajieleza, lakini ni watu ambao wanajua wanachokifanya na wako tayari kwenda kukipigania kitu wanachokitaka, na yani ni watu ambao wameamua, yani ni maaskari ambao wameamua, wana discipline ya ajabu na wana maono makubwa na wana motivation ya hali ya juu na wana umoja zaidi ya nyuki. Hawa watu kwa kweli, mtu usipoelewa nguvu yao katika hii community, wale ndio walituonyesha kwamba inawezekana kwenda kwa haraka, kwa sababu ndio walituonyesha ndani ya siku 18 walifika level ya 9. Ikatuonyesha ndio maana siku akina Philbert walivyokuja na kuingia level 10 na level ya 9 ndani ya siku 11 ni kutokana na wao kuja. Kwa hiyo hawa viongozi wanafanya kazi kubwa sana wao katika upande wao, lakini wanaleta changamoto na wanaleta balance kubwa sana katika The Champions. Kwa hiyo I mean katika the Achievers. Viongozi wote wa The Champions tunashukuru sana. Tunatambua sana kazi yenu, tunatambua jasho lenu, na ndio maana siku ya leo tumeiweka kwa ajili ya nyie viongozi wote kwa kitu mnachokifanya. Tukiendelea kufanya tunachokifanya, tutapata kitu kikubwa sana ambacho Mwenyezi Mungu ametuandalia, ila hicho kitu hatuwezi tukakipata bila sisi kuweka mkono wetu. Asanteni sana viongozi wa The Champions. Hii Called to Greatness ni timu mpya, lakini ni timu ambayo inakuja na sifa zake, inakuja na maono yake, inakuja na utaratibu wake. Hii timu ndani ya siku 8 Walikuwa wameshaingia executive level. Ni timu ambayo inajitambua kwamba imekuja katika wakati ambapo tuna experience kubwa. Kwa hiyo wanasikiliza na wanafuata. Na wao kitu walichoweza kukifanya ni kusikiliza na kuweza kutengeneza power line ya watu 50 ambapo wanaweza wakasaidiana, na baada ya hapo wanaenda kuongeza watu wawili wawili, wanakuwa wamekamilisha watu watatu watatu. Kwa hiyo wanao uwezo wa kwenda kwa spidi kubwa. Ni viongozi ambao wanafanya mikutano yao kila Jumamosi Zanzibar, wakijitoa chini ya kiongozi mwenye maono makubwa sana Mr. Saidi, ambaye anafanya kazi kubwa ya kuwaongoza watu wake, kuwapeleka katika, anajitoa sana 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 mpaka anaumwa, mpaka anafanya kila kitu, na mpaka sometimes inabidi niingilie kati kuweza kuhakikisha kwamba huyu mtu na yeye pia anaweza akatulia kwa kuweza kumsaidia kuweza kuongoza ile timu. Kwa hiyo viongozi wa Called to Greatness, hii jina lenu mmeitwa kufanya mambo makubwa, na ili mambo makubwa yafanyike, uongozi bora wa kwenu ndio msingi. Kwa hiyo viongozi wote wa Called to Greatness tunawashukuru sana. Timu ya mwisho katika hizi timu zetu ambazo zipo katika lugha ya Kiswahili ni Shining Star. Ni timu ambayo imekuja kabisa, yani ya mwisho, naweza nikasema timu ya mwisho ambayo of course bado haijaweza kufikia kule ambako inapaswa kwenda. Inapitia katika kile kipindi cha excitement kushuka, excitement kushuka, excitement kushuka, lakini kwa kutumia mifano ya timu nyingine zote, kwa sababu walipitia huko, basi na wenyewe wanajifunza mambo makubwa na wana uwezo mkubwa sana wa kuamka na kuweza kuwa timu bora. Kwa hiyo viongozi wote, kiongozi Wile ambaye yuko katika hii timu tunampongeza pamoja na timu yake, pamoja na ya viongozi wengine wanaofanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo viongozi, hizi ni timu kubwa ambazo tuko nazo ambazo zinajiendesha na viongozi wake wote wapo hapa, lakini naomba nisipoteze muda. Baada ya kuwa recognize, naomba moja kwa moja niende nikamkaribishe kiongozi Eva aweze kutoa shukrani kubwa sana kwa viongozi na kuweza kuwaambia ni namna gani ambavyo anawachukulia, kama kuna neno lolote la kuwatia moyo au viongozi ili waweze kuendelea na mission ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia waweze kukamilisha purpose yao, basi hii nafasi ni yako kiongozi Eva. Lakini pia tunakushukuru kipekee kwa namna ambavyo unafanya. Bila wewe inawezekana labda tusingekuwa tuko hapa, lakini kwa kushirikiana kwa pamoja tuko hapa. Kiongozi Eva, karibu sana, karibu sana. Unaweza ukajiunmute tu na ukaweza kuongea ujumbe wako.
Asante, asante kiongozi Goodluck. Nasikika vizuri?
Unasikika vizuri sana.
Okay, asante, asante sana kwa nafasi hii na niseme niwapongeze sana viongozi wote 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 ambao mpo katika call hii ya siku ya leo, siku ya graduation, na kama kiongozi Goodluck alivyoelezea, siku ya leo ni siku ya ku appreciate. Unajua wanakwambia katika kila kipengele au katika kila step ambayo unaoenda mbele, unatakiwa urudi nyuma uweze kushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo unavyoenda mbele. Kwa hiyo kama sisi Achievers International jumuiya yetu, tumeweza kuona jinsi gani viongozi wote ambao wanashirikiana, ambao wanajitoa usiku na mchana, hawalali, wengine wanasafiri Zoom, wengine muda wote, kujitoa yani kwa hali na mali, nikimaanisha kwamba yani hakuna kale ka excuse. Hata unakuta mtu anaumwa lakini anaendelea kwa spidi na anaendelea pia kujitoa kwa wengine. Basi kuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu ambacho niseme ni kikubwa sana pale ambapo umeshikilia niseme ndoto, unajua kabisa hapa kila mmoja ambaye ameingia katika jumuiya yetu ulimshirikisha kwa excitement, na baada ya kushiriki na yeye na kuwa mmojawapo katika jumuiya yetu kwa kutumia platform hii nzuri kabisa ambayo kama kawaida haina mmiliki, lakini kitu kikubwa kuna ile sasa teamwork, yani kuna individual work na teamwork. Sasa pale ndipo ambapo baada ya hawa watu ambao tuliwashirikisha tukaendelea na wao pia kuwafundisha, kuwapa elimu na huu ndio uongozi wenyewe tunaosema uongozi bora. Kama tunavyojua katika jumuiya yetu tuna mbiu kuu ambayo ni elimu bora, uongozi bora ambao unaleta matokeo bora. Sasa kwa siku ya leo tunaongelea katika swala la uongozi bora na kuappreciate jinsi kila kiongozi katika kila timu zimewekwa hapo, lakini zote ziko katika jumuiya hii hii moja. Timu ni kwa ajili ya watu kufanya kwa ajili ya spidi zaidi, au niseme kwa ajili ya urahisi, ili kuweza sasa kwa pamoja tuweze kufika katika mafanikio makubwa level 12 kama tunavyojua. Kwa hiyo sasa ningependa kushukuru sana kuanzia The Great Minds ambao ndio waliobeba vision kubwa sana katika jumuiya yetu hii ya Achievers. Niwape hongera sana kuanzia na guru wetu Joseph, watu wengi nafikiri mnamfahamu, ambaye anajitoa kila siku saa 7 mchana somo la blockchain na matumizi yake. Kwa kweli hili somo ni somo ambalo ndio mpini wenyewe, kwa sababu Forsage platform ipo ndani ya blockchain. Kwa hiyo nimpongeze kiongozi Joseph, nimpongeze kiongozi Protasi ambaye naye usiku na mchana anapiga kazi. Huyu ni mtu wa kazi, msimuone hivyo, na sometimes unamuona iko serious, na wale ambayo wakija wakakutana naye face to face, Protasi sio mtu wa muongeaji, ukikaa naye hivi haongei ongei, lakini huko kwenye kazi yeye ni mtu ambaye anapiga kazi. Kwa hiyo nimpongeze kiongozi Protasi na yeye katika masomo ya kila siku na mpaka yale ya usiku, ukiongeza kiongozi Ona, tukija kiongozi John, tukija kiongozi Edita ambayo wameshikilia na George katika kuwalea na kuwaongoza vizuri kabisa Kings Family. Nikija mimi na Humphrey pia tuna appreciate big time kwa kazi kubwa inayofanyika kuanzia Legend, I mean kuanzia The Great Mind, na tuje sasa katika timu zote ambazo Goodluck amezielezea hapo awali. Kuna Kings Family, kuna kina Lightness huko nao, baada ya kupata nao somo kina Pasco elimu, na wao pia wanaendeleza. Kwa hiyo nikiongelea kuanzia timu na timu, sitaweza kuwataja kwa majina wote, lakini nitataja tu wale key leaders, alafu inawakilisha ile timu nzima. Kwa hiyo Kings Family niwapongeze sana kwa kazi mnayofanya, mnazunguka hamlali. Hii yote ni nini? Ni kujitoa, sacrifice hizi, commitment hizi tunazoziongea kama kiongozi, ili kila mmoja aweze kufanikiwa katika zile ndoto. Kwa hiyo niwapongeze sana kina Pasco Nyororo, Pasco Tegele, Lightness, nimpongeze pia Gabriel. Huyu Gabriel sijawahi kuongea naye face to face, lakini naona pia na yeye ni mtu ambaye anajitoa sana. Niseme nikupe pongezi sana pia Gabriel na mke wako. Tukija katika timu hii nyingine, timu ya The Showrunners, pale ambapo kuna kiongozi Helen all the way from USA pamoja na kiongozi Dairus ambaye yuko pale Mbeya na wakina Regina na wengine wote. Tuendelee, niseme katika kuendelea kuwaelimisha na wengine na viongozi wengine pia ambao wapo wote katika timu nzima. Niwape pongezi kubwa sana na niseme kwamba Mungu azidi kuwabariki kwa sababu hicho ndio kitu ambacho ndaweza kukisema. Nikija katika The Champions ambao hawa ndio ambao ndio tunawalea na Humphrey, Kiongozi mweleka kabisa, kiongozi mwenye uledi, kiongozi msikivu, kiongozi coachable. Nikupe hongera sana na nikupe niseme pongezi kubwa sana kwa kazi unayoifanya. Hulali kwa sababu na communicate na wewe kila siku 8 saa 9 usiku, kiongozi halali mpaka saa nyingine unamwambia kalale sasa, at least ujiegeshe masaa 2, vinginevyo utashindwa. Mpaka akaumwa, lakini akang'ang'ana. Hii ni nini? Ni kujitoa kwa sababu ya kitu kikubwa kile ambacho tumeshikilia kwa hawa wanajumuiya ambao wako katika hii jumuiya yetu. Nikija hapo kuna kiongozi Kifaru akisaidiana naye, kuna kiongozi Yohana, huyu sio wa maneno mengi sana, lakini yeye anakuambia ni kazi, yeye uko underground. Niwapongeze wote, Samuel na viongozi wengi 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 wengi, sitaweza kuwataja wote kwa majina. Kwa kweli niwashukuru sana, na hii ndio moment ya kuappreciate, kwa sababu wanasema usisubirie mpaka uje ushukuru baadaye, shukuru kwa kila step na katika kila stage inayoenda mpaka watu wameweza kufika level ya 11. Nikija pia na hawa ndugu zetu timu mpya ambayo ni machachari ya kule Zanzibar. Kwa kweli nikupongeze Saidi na viongozi wako wote na wale watu ambao wageni, jamani, tuendelee kushikamana. Tukija na huku kina Wile, pongezi kubwa sana, bado ndio mnaendelea katika kujifunza, na hapo ndipo ambapo tunapoweza kufika wote kwa pamoja. Kwa kweli, kwa kutoka moyoni niseme asanteni sana kwa viongozi wote kwa kujitoa, na hii ndio uongozi. Uongozi una sacrifice. Uongozi kukiwa kuna challenge haukimbii, bali unakaa unasema tunafanyaje hapa ili tuendelee kusogea. Kwa hiyo kiongozi ni solution maker. Kiongozi ni anapigana katika ndoto, kwa sababu ameona kuna ndoto kubwa ambayo anaitakiwa kuikamilisha pamoja na wale watu wake. Ndio maana unaona kila kiongozi ambaye amejitoa sana anaendelea zaidi, na kiongozi na timu ya More Than Conquerors, kwa kweli sijui kwa nini nimesahau wakati nitaka nitamke mwanzoni, kiongozi Juma, nimekuwa touched sana yesterday, nilikuja kwa muda mdogo nikaona uko bize unafundisha. Kwa kweli huko kujitoa kwako Mungu atazidi kukubariki na viongozi wako wote, kiongozi Odilia, kina kiongozi Geoffrey, kina Godwin, kwa kweli Mungu azidi kuwabariki kwa sababu mnajitoa sana, na kwa kujitoa huko ndiko ambapo utazidi kubarikiwa, kwa sababu wanakuambia unachokitoa ndicho utakachokipokea. Kwa hiyo you give it all na utapokea big time. Kwa hiyo niwape pongezi sana, muendelee hivyo hivyo, hamlali, hamchoki, ni kwa sababu ya ndoto mlizobeba za watu wengi sana ambao wameingia katika jumuiya na ambao mnataka waendelee kuingia kubadilisha maisha yao na kwa pamoja kuweza kubadilisha maisha ya watu wengi. Na hii ndiyo kitu kikubwa katika jumuiya yetu yenye uongozi bora, kwa sababu tunapenda kila mmoja mchapakazi atajibidiisha, mwenye ndoto kubwa na kuweza kukamilika. Jamani, naona kwa muda good hujanipa time, lakini nitaendelea on over and over, lakini kwa sababu ya muda ningesema niishie hapa. Niwashukuru sana from the bottom of my heart, na kumalizia na good luck mwenyewe nimekusahau, ambaye hulali wewe ndo nakujua hulali. Tuna communicate sana, hulali good luck. Nikupe hongera, Mungu atakuzidi kukubariki sana sana sana, kwa sababu umejitoa yani asilimia yote bila kujali, bila kuangalia huyu ni nani, wewe umejitoa muda wote, wakati wote. Mungu akubariki sana kiongozi good luck. Jamani, asanteni sana. Ningependa nirudishe maiki huko kwako good luck, na wengine waendelee. Mbarikiwe sana na Mungu azidi kuwalinda. Asanteni sana viongozi wote, na hii inatoka from my heart. Thank you. Cheers, bye.
Kiongozi Eva, kwa kweli hili swala umelipa uzito kwa sababu wewe umebarikiwa katika kushukuru. Kwa kweli Mmemsikia alichoongea. Ameongea kutokea moyoni, na siku zote huwa tunaongea naye, ananiambia jinsi anavyokuwa anafurahia, anavyo appreciate watu wanavyofanya kazi. Sasa nadhani wote leo mmemsikia mwenyewe. Mtu yoyote ambaye ana utu ile ndani yake ni lazima ashukuru kwa kitu ambacho watu wanafanya, na msije mkafikiria kwamba hatuoni kitu kinachofanyika. Tunaona sana, na hiki kitu kinachofanyika ndio CV yako, kwa sababu hii Achievers tunayoijenga leo, kesho itakuwa haiko hivi. Hata ukiangalia wakina Bill Gates vitu walivyotengeneza vilianza tu hivi chini chini, lakini baadaye vimeenda kuwa vitu vikubwa. Kwa hiyo ni kwamba kila mtu anaonekana kwa kitu anachokifanya, hata kama haji mbali. Mfano ni kiongozi Gabrieli, mimi nilikuwa sifahamiani naye hata siku moja, ila siku moja tu niliingia katika Zoom nikasikia huyu jamaa ni nani anayetema haya madini? Kumbe ndo nikagundua ndo yule jamaa mtanashati anayevaa suti kali ndio huyu. Nitangia siku hiyo nikaona hawa ndio vichwa tuko navyo katika hii community ambavyo havionekani. Kuna watu wanaofahamika, lakini kuna watu ambao wako chini huko ya pazia wako wanafanya, lakini ni kwamba tunaona na kila mtu atapata haki yake kulingana na kile anachokitoa. Umeona, unaweza ukapata leo, lakini hii jamii yote ikifanikiwa ndipo pale sisi tutakapokuwa tumefikia. Kwa hiyo viongozi wote kama ambavyo ametaja kiongozi Eva, kapita mule mule, we really appreciate, kwa sababu hii community tumesisitiza vitu viwili: elimu bora, uongozi bora, matokeo bora. Kwa siku zote tumekuwa tukisisitiza kwenye elimu. Sasa leo tumeamua tuingie katika uongozi bora, na kama itapendeza nitawaomba viongozi wote wa, kama ikiwezekana tukaweka wiki itakayokuja iwe ni wiki ya uongozi. Yaani tuende wote kwa pamoja. Yaani tuweke session mbili. Session za kufundisha elimu bora ziendelee kufundishwa, kama itakuwa ni saa 3 basi saa 2 iwe sehemu ya kuendelea kufundisha uongozi bora. Na wale viongozi wote ambao wana experience, viongozi wakubwa wenye experience kama akina kiongozi Juma, akina kiongozi Humphrey, akina kiongozi Joseph ambao wana experience kubwa, basi wao na wenyewe waje katika kushiriki kutoa mafunzo wiki nzima kwa viongozi. Tuunganike timu zote, timu zote, the Champions, Kings Family, wote tuunganike na wawepo viongozi ambao itakuwa ni wiki ya uongozi, kwa sababu bila uongozi bora watu hawawezi wakaleta yale matokeo. Kwa hiyo huu uongozi ambao upo, ambao tukuweka nguvu sana, umefanya haya yote. Kwa hiyo mimi nitawaomba viongozi wote, ili ombi nimeliweka kwenu, mnaweza mkalipatia majibu au mkakataa, lakini nina imani kwamba mtaona ubora wa kuweka katika uongozi, na ninajua tutapata watu tofauti tofauti ambao kwa pamoja wataenda watafundisha, na hicho kitu kitaweza kutupa matokeo makubwa sana ikiwa tutakuwa tumewekeza katika uongozi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kiongozi Eva, nina imani kabisa kutokana na majukumu yanayoenda kufuatia, basi utakuwa umeongea pia na kwa niaba ya Humphrey, na ni hicho kitu nina imani kwa sababu umeongea mambo mazito sana. Kwa hiyo hayo yatakuwa yanamwakilisha pia kiongozi Humphrey, ambayo nyie kwa pamoja ni walezi wa The Champions, lakini pia ni sehemu ya ile community nzima. Nitaomba viongozi wawili watafuatana. Wa kwanza kabisa atakuwa ni kiongozi Joseph Minja, guru wetu huyu. Of course, japokuwa tunamshukuru kila siku, lakini na yeye pia atakuwa na nafasi ya kusema asante kwa viongozi, alafu atafuatiwa na kiongozi Protas. Baadaye tutawapa nafasi watu tu wa kawaida, mtu yoyote ambaye atasema asante kwa viongozi wetu. Kwa hatutawapa nafasi leo viongozi sijui akina Juma waongee, hapana. Tutawapa watu nafasi Wenyewe tu mtu yoyote, mimi nitamchukua randomly, yeye tu awape viongozi shukrani zao wanazostahili, alafu tutaendelea technically, tutaongea kesho katika ile masterclass training. Kiongozi Joseph, kwa heshima kubwa ndugu yangu na taadhima, tunakukaribisha basi uweze ukaongea kitu chochote kwa ajili ya viongozi ambao Mwenyezi Mungu amekuletea na ambao unafanya nao kazi katika kiwango kikubwa sana. Karibu sana kiongozi Joseph.
Shukrani, shukrani, asante sana. Nafikiri nasikika.
Kaka, unasikika vizuri sana.
Okay, niko sehemu hapa, niko njiani, on the way, na napita sehemu, nasafiri. Kusafiri sio kwamba naenda nje ya mkoa, yani natoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na nimekaa nasikiliza na wapata vizuri. By the way, niko na dogo John hapa. John nafikiri unaweza ukamuona hapo, tuko naye, tuko kwa gari tu, tulikuwa tunaenda sehemu. Kwanza nashukuru sana, nashukuru sana kwa yote ambayo yametanguliwa, yameongelewa. Nashukuru sana. Good luck. Nitatoa kwa sababu siwezi nikakaa vizuri, nitatoa hii video na nitaendelea kuongea wakati niko comfortable, nimekaa vizuri sawa sawa, kwa sababu jinsi ya kushika simu. Kwanza nashukuru sana kwa waliotangulia, good luck Eva, kwa maneno mazuri kabisa ambayo mmetuambia, mmeongea. Eva kaongea vizuri, very emotional kwa kushukuru. Naona anajua kushukuru vizuri sana. Ni kitu ambacho ni chema. Wanasema yule anayeshukuru katika hii sasa, sio mimi, ni vitabu vile, ndio kanuni zile, misingi kabisa ya kiungu, divine law zile wanazoziita kwenye vitabu vile vizuri, good. Unajua God imetokana na inamaanisha good. Mungu ni mwema, good books mimi naziita zile zozote ambazo we unazo unaziamini. Imeandikwa kabisa, anayeshukuru ndiye anayeongezewa zaidi. Unajua ukilalamika ndio unanyang'anywa pia, sijui ndio principle yenyewe, ndio kanuni. Ukishukuru ndio unapewa. Maanake unavyoshukuru kimsingi kwamba unabadilisha mtazamo wako, state yako, kwamba unavyoshukuru unamaanisha umepewa. Sawa sawa. Kwa hiyo anayeshukuru pia anaongezewa zaidi, lakini pia wanasema pamoja na anayeshukuru ndio anayeongezewa, lakini huwezi kushukuru. Wanasema kuna usemo mmoja wanasema anayetoa ndiye anayepewa. Hiyo na nukuu hiyo imeongelewa vizuri, lakini mimi na koti, kuna vitu ambavyo najifunza sana kutokana na hivi tunavyofanya katika maisha ya kila siku. Anayetoa ndiye anapewa. Huwezi, sio yule anayepewa zaidi ndo anayepewa zaidi, anayetoa zaidi ndio anayepewa zaidi. Ndio kanuni ile. Ndio maana tunasema unapata ile staili yako kadri unavyojitoa. Na kiukweli kabisa mimi kabla ya kushukuru, shukrani zimetolewa sana, zimetolewa na zitaendelea kutolewa, na mimi nashukuru. In fact nashukuru kwa kila kitu ambacho kipo mbele yetu, uwepo wetu, timu hii kubwa ambayo tunaipata, viongozi wote, viongozi nafikiri amewataja vizuri sana Eva na Goodluck, mmoja baada mwingine, tunawashukuru wote. Manake wanasema bila sikio la kusikiliza hauwezi ukaongea, hakuna muongeaji. Muongeaji anaongea kwa sababu kuna mtu anasikiliza. Sawa sawa. Na hawa viongozi wanasikiliza, wanakipata kile labda kile kidogo ambacho sisi tunaweza tukakiongea kulingana na ufahamu ambao tunao mdogo. Ninasema ni mdogo kwa sababu kuna ufahamu mkubwa sana ambao tunaweza tukaupata. Sawa sawa. Na ni kweli kabisa kuna kausemi wanasema siku hizi watakaofika mbinguni sio wote, ni wachache sana watakaofika mbinguni. Mimi naitafsiri hii psychological, kifalsafa, kwamba watakaofanikiwa mbinguni, labda tuchukulie kufanikiwa, natolea mifano na itafsiri sio kitheologically, kifalsafa tu, ambaye atafanikiwa, sio wote. Na ni kweli kabisa, kwa sababu njia ya mafanikio ni ile ile kama njia ya kwenda mbinguni. Wanayosema inaongelewa kwamba lazima upitie mabonde, milima, uweze kuzi overcome, kuzipita zile challenge ambazo zitakuwa mbele yako. Na ndio maana hata hapa utaona kuna wakati tunaweza tukawa 100, kuna wakati tunaweza tukawa chini ya 100, lakini it's okay. Wewe jichukulie kama katika 100 upo, katika 50 upo, katika 40 upo, wewe umeshafanikiwa kwa sababu upo katika njia ya mafanikio, unaendelea kufanikiwa, kwa sababu mafanikio ni process, mafanikio ni njia. Kilele cha mafanikio ni kitu kingine na njia ya mafanikio. Anayefanikiwa lazima apite njia ya mafanikio. Sasa nawapongeza wote ambao mpaka leo tunaendelea kupita njia ya mafanikio regardless kwa chochote ambacho kinatokea, sisi tupo. Na zaidi nitawapongeza pia viongozi. Na kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza huko nyuma na naendelea kujifunza. Kama unaweza ukawa unafuatilia, unajua kwa kila kitu unachokifanya lazima upige hesabu. Lazima ujue kinafanyikaje. Ndio maana tunasema science ya mafanikio. Wale watu ambao wamefanikiwa kwa hiki tunachokifanya mara nyingi sana, ndio maana tunaitana viongozi, ni viongozi. Wewe chukulia wale ambao wamefanikiwa au katika utaratibu au vitu tunavyofanya vinafanana na hiki tunachokifanya, ni wale ambao wanajitoa sana. Kama nilivyosema, anajitoa ndio anapokea. Wanaoshukuru, ukishukuru ndio utaongezewa. Na sisi tumeitoa hii siku kwa ajili ya kushukuru. Na pia wanasema unaweza ukakitoa kile kitu ambacho unacho. Sasa hapo ndio kunakuwa kuna mtihani. Sasa nitakitoa kipi? Na wakati mimi mtu mwingine nafikiri sina. Unajua watu wengi kuna ka illusion, kuna kale ka illusion kwa Kiswahili wanaita kufikirika, yani unafikiria kwamba hauna kitu ambacho cha kukitoa na wakati ilhali unacho. Sawa sawa. Na nitawaambia kile kitu ambacho nimejifunza hapa. Unajua kwenye kujitoa, utajitoa kwa jinsi yote. Kuna watu wanajitoa kwa ajili ya kumwalika mtu tu ili aje kwenye kile kitu ambacho anaamini kwamba ni kizuri, ni chema, tunakizungumza. Huko ni kujitoa. Kujitoa sio lazima hela, kujitoa sio lazima kila siku labda uwe una present. Kujitoa sio lazima kila siku uwe unamfuatilia mtu. Ndio maana tuna synergize, tunakuwa tunajua kabisa kuna mtu mmoja yuko bora katika kujitoa kwenye kitu fulani, kuna mtu mmoja yuko mzuri kwenye kukielezea kitu fulani, kuna mtu mmoja yuko mzuri kwenye kufuatilia, kuna mtu mmoja yuko mzuri kwenye kucoordinate, kuna mtu mmoja yuko mzuri zaidi hata katika kuwakumbusha watu kila siku kwenye group. Utamwona amekatuma hata ka icon au ka picha ka picha kadogo cha fire, yani moto bado unawaka, hata kama unafikiria uwaki bado unawaka kwa sababu upo sawa sawa. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali za kujitoa, lakini kuna vitu vitatu ambavyo nimejifunza. In fact kuna watu wanavijua kwamba hapa tunachokifanya kazi kubwa ni vitu vitatu. Utatoaje kitu ambacho hauna? Kwanza lazima uwe nacho ili uweze ukakitoa, na tunaambizana kila siku tujifunze. Ndio maana kuna ile mantra au tunasema msemo wetu, elimu bora, uongozi bora, lakini matokeo bora. Elimu inapoanzia ndipo ambapo tunasema learn how, learn kile kitu kinafanyikaje, learn how to tell a story. Jifunze kuelezea kile kitu ambacho unachokifanya. Basi jifunze, learn how to tell a story. Wewe master the art of telling a story. Yani master the art of telling a story. Na ni story gani? Ni story hii ambayo tunaiongea Forsage kila siku. Inafaidishaje? Ni nini? Inafaidishaje? Yani kila kitu kina vitu vitatu. Ni nini? Inaenda wapi? Na utafanikiwa vipi? Ni kujifunza kila siku. Na hapa hatuhitaji degree, hatuhitaji sijui kitu gani, ni kile kitu ambacho unachokiongea kila siku. Unajua ukikiongea kitu kila siku utakuwa kile kitu ambacho unachokiongea. Wanasema if you tell it, you'll become it.
Yani if you tell it long enough, kwa muda mrefu utakuwa kile kitu unachokiongea. Ndo hiyo dhana inakuja. Uki learn how to tell a story, kukiongea kile kitu kila siku kwa jinsi tofauti, kwa jinsi yoyote, kulingana na wale watu unaoambia, kwa mitazamo tofauti. Ukikiongea sana utakuwa kile story. Learn to tell a story. Once you tell ile story long enough, you'll become a story. Ndio ile ambapo unasema kuna mtu anakiongelea kila kitu. Kwa mfano namchukulia Juma, au naweza nikamchukulia Moleka, viongozi wengi wale ambao sijawataja, sio kwamba siwatambui, tunawatambua. Mtu kama Godfrey anakuwepo mara nyingi sana, na wale kwa kile kitu ambacho mara nyingi nakiongea nawakumbuka. Mtu kama Gabriel pia nishakutana naye, mtu kama Lightness anakuwepo, wengi ambao wengine sijawataja, wakina Pasco ambao wanajitoa sana, ambapo utakiongea kile kitu then utakuwa kile kitu. Utakuwa kile kitu vipi? Kwa sababu utafanikiwa kwa yale maneno yako, kwa sababu tunaumba kwa maneno tunayotamka kila siku. Hiyo ni good books zimeandika. Sawa sawa. If you become a story, ukiwa ile story watu watakuongelea, huyu amefanya hivi, kama anavyoongelewa Juma, anavyoongelewa Moleka, anavyoongelewa wakina Lightness, wamefika level ya ngapi, kila mtu anaongelea na anatamani kuwa vile. Na ukisha kuwa a story, sasa pale umeshakuwa kiongozi, you learn to be a leader, you become a good leader and you create more leaders. Sasa namba tatu, you create more stories. Sasa umeshakuwa story, unawasaidia wengine ku create more stories. Sawa sawa, ni vitu vitatu kabisa. Learn to tell a story, you become a story and you create new stories. Sawa sawa, stories mpya kwamba you create more leader. Learn to be a leader. Na utakuwa leader vipi? Kwa kuongelea kile kitu ambacho tunakiongelea kila siku. Then ukishajifunza kuwa leader, uta become a leader, utakuwa leader ambao watu watakuongelea kama kiongozi, alafu uta create more leader. Ni vitu vitatu tu katika kile ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu ambacho ili uweze kufanikiwa au kwa kutambua, au kama umefanya ka uchunguzi kako au ka research kako, utaona watu wengi ambao wanajitoa sana, wanawafundisha wengine, wanafanikiwa. Na wakishafanikiwa, kwa sababu ni principle ya kidunia ambayo nimeitaja hapo mwanzo, na wakishafanikiwa wanasaidia wengine wa kufanikiwa. Kwa hiyo shortcut ni kujifunza kuongea kile kitu kila siku. Ndo hicho, ndo hapa sasa tunawa appreciate vile wale ambao ni good leaders, wale ambao wanajitoa kila siku kwa hali na mali, kwa sababu a good leader create more leaders. Kiongozi bora anatengeneza viongozi bora wengine, and you can give once you give it all. Once ukijitoa vyote utapata vyote. You give it all in order to get it all. Ukijitoa nusu utastahili nusu. Ukijitoa kwa 1% utastahili 1%. Ukijitoa 100% utastahili 100%. Kila kitu kinaakisi vile ambavyo unajitoa. Ndo story inakuja pale pale kwa mwanzo kwamba anayetoa ndiye anapewa, anayeshukuru of course ndio atakayeongezewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo ambavyo vinatumia common sense, na ndio maana sasa sisi tunashukuru na washukuru kabisa viongozi wote, na washukuru wote ambao wanajitoa, na washukuru hata wasikilizaji wote ambao wanajifunza kila siku, wale ambao wanajitoa katika kujifunza. Unajua sometimes kujifunza tuko katika levels mbalimbali, tuko tofauti. Kuna mtu ataelewa haraka, kuna mtu ataelewa baadaye. Consistency na ile persistence ndio inaumata. Kila siku wewe njoo utajifunza, kila siku utakisikia iko kitu mpaka utakielewa, tena utakiona kama maji. Sasa ukishakielewa, sasa ndo hapo utaweza kusambaza upendo vizuri, ukiongelea vizuri, alafu ukiongelea vizuri watu watakaokuja unawasaidia tena na wao wafanye kile kitu ambacho unachokifanya. Duplication, create more stories. Tupo katika digital transformation ndugu zangu. Kwa kumalizia, mimi napenda haya mambo sana ya kidigitali, ndio maana hata mkutano huko wa kidigitali nafurahi sana.
sehemu yoyote, mahali popote, hauna limitation in a digital world. Kwa kumalizia kabisa, naweza nikasema haina limitation. Limitation sasa sijui itakuwa ni wewe. Digitali, kitu ambacho kiko kidigitali haukioni kwanza, na ni kama hewa, na hewa haina mwanzo, haina mwisho. Ipo sehemu zote, ipo Ulaya, ipo wapi. Ndio maana hata tukiongea hapa kuna mtu Ulaya anaweza hata akaconnect. Nafikiri kuna dada yangu hapa Helen anakuwaga most of the time yuko Marekani, ana connect na sisi kwa sababu tunasafiri, tunaongea kidigitali, na in digital world hakuna limitation, kuna limitless possibility, na hii Forsage inakupa a limitless possibility, haina limitation, haina mpaka. Mpaka ni wewe ambapo usitake kujua, usitake kufanya. Sawa sawa. Kwa hiyo na sasa hivi vitu vingi vya kiphysical vinaenda kidigitali, ndio tuna maana tunasema kuna digital product, kuna digital asset, sawa sawa, kuna digital asset, kuna digital products, kuna digital vile nyingine wanasema asset ambazo ni properties. Kuna digital properties ambazo zenyewe hazina ukomo, tofauti kama nyumba yako. Kuna mtaalamu mmoja alikuwa anasema nyumba yako hata kama iko sehemu fulani, labda kukiwa kuna matatizo, kwa mfano kuna COVID, kama mfano una hoteli yako, hiyo ni digital property, ni physical property, ambapo hata kama kila siku unawapangisha watu, labda kwa siku labda 70% labda hoteli unaipangisha kila siku unaipangisha, lakini kukitokea tatizo lolote, sehemu hiyo watu wasipofika, hauwezi kuwapeleka watu kuwapangisha, au huwezi kuihamisha kuipeleka sehemu nyingine ambapo kuna watu, labda iko Dar es Salaam niipeleke Arusha, au iko Tanzania sasa hivi kuna COVID niipeleke sehemu ambayo haina COVID. Siwezi nikaifanya hivyo. Lakini kidigitali ukiwa na property, ambapo tunazungumzia sarafu mtandao, sijui kama mnanipata, ambayo ukiwa na sarafu yoyote ambayo ni asset yenye unaweza ukaikopesha, ndio hiyo mambo ya DeFi. Unaweza ukaikopesha kwa siku, kwa muda, kwa sekunde, haina ukomo. Ndio dunia ya kidigitali. Sasa nafikiri tutaweza kuvipata hivi kadri tutaweza kuongea, lakini tupo katika dunia hiyo ambapo kiukweli I'm so much interested na hiki kitu ambacho tunachokifanya, na labda kwa kumalizia kwamba nawashukuru wote kwa kunisikiliza, nawashukuru viongozi wote ambao wameshatajwa kabisa hapo kwa kile kitu wanachokifanya kwa mchango wao. Hakika sio mimi nasema, yule muumba wetu anasema kadri unavyotoa ndivyo utakavyopewa, na utakavyopewa sio juu yako, ni juu yake. Do what you are supposed to do, leave the rest to God, na yeye atamalizia vitu vyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Narudisha maneno mengine kwako Goodluck kwa ajili ya kuendelea. Asanteni sana.
Siku ya leo kabla hatujaingia katika hii Zoom niliongea na Joseph 1 hour, yani tuliongea 1 hour na tukakubaliana kwamba tutaongea tena hizi habari nzuri tulizokuwa tunaongea, yani tutaongea tena. Nikamwambia usiwe na shida, si nitakuja kwako na wewe utakuja kwangu, kwa sababu huwa tukikutana huwa tunaongea, na katika kuongea huwa najifunza vitu vingi sana kupitia kwa Jose. Na baada ya kukaa naye sana na kuongea, ndio nikasema yeye ni mentor wangu. Mimi huwa si na mentor ambao hawako vizuri hapa, lakini katika watu ambao ninawafahamu ambao wapo vizuri kichwani, Joseph yuko vizuri. Na kwa nini yuko vizuri? Kwa sababu anajifunza. Anajifunza, yaani ukisema anajifunza, jamaa anajifunza kitu chochote, topic yoyote, ongea naye utapata kitu ambacho ni kizito. Ndio maana hapa ameongea mambo mengi sana, na cha msingi sana ambacho amesema, kitu cha kwanza ni lazima ujifunze kueleza habari nzuri, story ya Forsage. Yaani Forsage ni kama story, basi jifunze kuielezea story ya Forsage. Au Forsage ni nini, inafanyaje? Jifunze namna kuielezea. Unapokuwa unaielezea sana, unakuwa part ya story.
Yaani wewe ndio unaikuwa story, sababu ukiwa unaelezea, si watu wanakuwa wanajiunga, wanakuwa wanapata hela, yaani wewe unakuwa unapata hela. Kwa hiyo wewe unakuwa ni sehemu, ukiongelea kwa upgrade, maana yake unapokuwa unafundisha ndipo unapo upgrade. Umeona? Na wewe unakuwa sehemu ya hiyo story, yaani ile story uliokuwa unajifunza watu wengine, kuna watu walifanya hivi wakapanda hivi hivi, umejifunza ukaanza kujifunza na wewe ukaielewa, ukaitel, ielezee hiyo story kwa watu wengine. Sasa ukiwaelezea watu wengine, basi watu watafanya. Wakifanya, maana yake wewe kile ulichokuwa unakielezea utakuwa unafanya, utakuwa unapokea, utakuwa una upgrade, unapokea, una upgrade, unapokea, una upgrade. Sasa ukiwa unapokea na ku upgrade, maana yake wewe unakuwa ni ile story. Umeona? Yaani kwa sababu wewe utakuwa ni ile story. Umeona? Sasa wewe ukiwa ile story, watu watakuwa wanakuelezea wewe, wanamuelezea Goodluck, wanamuelezea Moleka, wanamuelezea Nasra, wanamuelezea Rebecca, kile kitu ambacho alikifanya. Alafu sasa baadaye umeona sasa wewe ukishakuwa ile sehemu ya ile story, basi wafundishe wengine kuielezea ile story. Ndio alichokuwa, yani ndo summary ya kile kitu alichokuwa anakifanya. Lakini amesema ukitoa sana unapokea sana. Kitu kikubwa alichosema, watu wengi wanaofanikiwa, ambao wanafanikiwa ni viongozi. Yani viongozi wote wanakuwa wamefanikiwa zaidi ya watu ambao sio viongozi. Na kiongozi hakuna sehemu yote ambapo watu wamekuchagua. Yule mtu ambaye yeye anasimama anafundisha, huyo ndio anayepata sana. We angalieni tu watu wote waliopata sana ni viongozi, kwa sababu wanatoa sana na hivyo wanapokea sana. Ndivyo nature, yani nature ilivyo, na ndivyo hivyo divine laws zilivyo. Divine laws ni sheria za kimungu, kwamba unatoa pale unapotoa ndipo unapopokea. Kwa hiyo unapotoa elimu sana ndipo unapopokea sana. Unapofundisha, unapojitoa kwa watu wengi ndipo ambapo unapopokea sana. Hicho ndicho kitu alichoongea Joseph. Sasa tutamsikiliza kiongozi Protas. Tukishamsikiliza kiongozi Protas, then tutawapa nafasi watu, nitachagua watu randomly ambao watatoa shukrani kwa viongozi. Sasa siku ya kesho, siku ya Jumamosi, ambayo ndio siku masterclass training, basi sasa tutawasikiliza viongozi wakiongea technically kulingana na mpango ambao Protas atakuwa ameweka, kwa sababu yeye ndo director wa Masterclass Training Super Saturday Live. Kwa hiyo kiongozi Protas, karibu sana. Kiongozi Protas, karibu sana. Unaweza ukajiunmute mwenyewe alafu ukatupa nasaha zako kwa kuwashukuru viongozi ambao wamekupa. Kabla kiongozi Protas hajaongea, ni kwamba mmemsikia Eva anasema, mnaweza mkamwona Protas kwenye Zoom, kwenye wapi. Siku mkikutana naye mnaweza usimsikie hata, usijue hata sauti yake, yani hata ikoje, atakujibu kile utakachomwambia, lakini kwenye kazi, yani kitu ambacho nawaambia sifa kuhusiana na Protas ni mchapakazi. Yani ukimpa majukumu au akipewa majukumu na community au akijipa yeye majukumu, jua kabisa hamna kuchekacheka, yani mtachukia kwa sababu atataka akifanye kile kile hata kama ni usiku wa manane. Kwa hiyo ndio sifa ambayo Protas yuko nayo, ni mchapakazi, na kwa kweli mtamsikia mwenyewe akiwa anatoa shukrani na mtaamini kile ninachokisema. Kiongozi Protas, karibu. Kiongozi Protas, karibu. Naona network itakuwa sina uhakika. Kwa sababu yes, nimeshamuona tena. Ngoja ni yes, kiongozi Protas unaweza ukajiunmute. Sina uhakika kama mimi sikusikii, sina uhakika, sijajua ni kwa nini au wengine wanasikia. Ngoja jamani, kama mna
Nafikiri ni device, yani ni sauti namuona, lakini mic yake iko on, lakini sauti yake haisikiki. Protas, mic yako iko on, lakini hausikiki. Nafikiri microphone yako whether ni ya kompyuta au ya simu. Nafikiri ya connect tena, naona na connect tena.
Yes. Yes, atakuwa yuko na okay, nimesha. Yes, kiongozi Protas, karibu. Naiona device yake iko on, lakini anyway basi ngoja awe anaishughulikia device yake. Wakati huo naona device yake. Anyway, akiibuka tutaendelea, akiibuka tutampa nafasi ya kuongea. Sasa mimi moja kwa moja ninaomba nivuke mabara, nivuke bahari na mito, niende moja kwa moja Marekani. Kuna dada mmoja, dada wa kishua. Unajua wale madada wa kishua, yani madada wa kishua, yani ni wale madada ambao, yani najua mnaelewa zile lugha, yani ni dada yangu ambaye kwa kweli ninamkubali sana, yuko Marekani, dada Helen. Yeye ndio muasisi wa timu ya The Showrunners, timu ya Highlands ile ya kina Mr. Darius, ambaye nina historia naye kubwa sana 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 sana. Yeah, sitaki kuongea mambo mengi sana kwa sababu anajua kwa nini nimesema dada wa kishua. Kwa kweli ni dada ambaye hata mkionana naye dada kweli, yaani sio wale kusema kweli, na dada wa nguvu kwa kweli ndo huyo. Na ninaomba tu anaweza akajiunmute kwa dakika chache akasema neno lolote kwa viongozi wake ambao labda wamemsaidia kufika alipo, viongozi wake ambao wamewatengeneza yeye. Kwa hiyo karibu sana dada Helen kwa dakika chache. Najua wewe ni mzungu Marekani, unajua nini maana ya few words lakini zinazomata. Karibu sana dada Helen.
Asante sana, asante sana Maruma, nashukuru kwa kweli. Kwanza nakushukuru wewe, maanake bila wewe kuni inspire usingekuta niko hapa leo. Kisha nawashukuru sasa, kwa mfano Darius amejenga timu kubwa, hata sikutegemea, anafanya kazi nzuri sana, na kuna wengine walioko chini yake wanafanya kazi nzuri sana, kina Edita, viongozi wote ambao mmekuwa mkitutia moyo, na tunawashukuru. Mungu awabariki sana. Umeniambia niseme kidogo, kwa hiyo naishia hapo.
Hata kingine kingine basi dada yetu, dada wa kishua huko Marekani kidogo, hata tufurahishe furahishe kidogo, hata kidogo tu.
Yani
Marekani huko ni winter, ni winter bado nini, unajua
barafu imeanza kuanguka sasa kuanzia juzi, barafu imeanza kumwagika. Kwa hiyo ukipaki gari nje unakuta limefunikwa mpaka ukwangue ndio utoke. Baridi kweli kweli. Hapa niko ndani kwenye hita, ndio maana nimevua sweta, lakini ukitoka nje lazima ujihami, uvae vizuri kabisa. Kuna baridi. Karibuni sana jamani, hii Forsage itatupeleka mbali. Mkutano mwingine Dubai, mwingine huku Marekani. Mimi nitakuwa hosti wenu. Karibuni sana.
Woyo woyo woyo, dada Helen, dada Helen, hapo hapo ulipo huko jimbo gani hapo ulipo hapo hapo huko jimbo gani?
Oyo. Niko Ohio, mji unaitwa Cincinnati.
Ah, Ohio, Cincinnati. Kwa kweli jamani, mimi nimetembea tembea sana, lakini Marekani sijawahi kukanyaga, na ndoto yangu kubwa ni ya kwenda Marekani.
Yeah. I see.
Tulishawahi kupanga mimi, Humphrey, Eva, Edita, tulipanga twende Marekani, COVID ikatuharibia, lakini mimi naamini kwa Forsage ni kwamba tutaweza kuja siku moja Marekani, lakini naamini kuna watu wengine ambao wanaweza wakahamishia biashara zao Marekani.
Two.
Ninaamini kuna watu wanaweza wakahamishia nyumba zao Marekani, kwa sababu wanaokaa nje ya nchi ni watu kama sisi, yaani ni watu kama sisi.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Kama mimi naishi Dubai kwa Forsage tu, sina kitu kingine chochote.
Haswa
Kwa hiyo hata Marekani tutaenda. Kwa hiyo dada Helen, umesema sasa hivi ni baridi, hiyo baridi kwa hiyo sasa inaisha lini? Yani inategemea kuisha lini?
ndio imeanza sasa, tumetoka summer tunaingia kipindi cha winter, yani ndio imeanza sasa
Inatumia muda gani winter? Kama miezi?
mpaka mwezi wa huu ni mwezi wa Disemba, hii itatupeleka mpaka Februari hivi, alafu itaanza kupungua, kitakuja kipupwe, alafu baadaye ije tena summer, hivyo hivyo.
Aha. Dada Helen, kwa kweli sisi tunashukuru sana. Je, hapo huko nyumbani au uko kazini?
Niko kazini, nimejiiba tu, nimebana sehemu huku ili niongee.
Okay. Ase jamani, Aise, huyo ni dada Helen, yuko Marekani, yuko jimbo la Ohio.
Ohio.
Kwa kweli nani huko mtu maarufu aliyoko huko ni nani ambaye tunaweza tukamfahamu, mtu maarufu ambaye yuko jimbo hilo?
Jimbo hili hapana mnayemfahamu, labda mtakuwa mnamfahamu Mange Kimambi, lakini hayuko jimbo hili.
Aise, msalimie sana bwana, msalimie sana huyo. Haya.
Asante, na nyie nawatakia kila laheri, asanteni sana na hongereni sana.
Na kwa kweli sisi tunakupongeza sana kwa jumuiya ya Watanzania walioko Marekani, na tambua tumefanya kazi sote pamoja katika Ethereum, katika Troni, katika kila kitu kikubwa. Dada Helen ya mimi ameniwezesha kufahamiana na watu wengi sana wa Marekani. Nimepata kwa Marekani ni wadada tu, yani wengi ni wadada tu wa nguvu. Nimekutana na wadada wa nguvu ambao tumeweza kufahamiana nao, lakini sasa hivi ameweka nguvu Tanzania ambapo kuna ile timu ya Kings Family. Dada Helen, pia na wewe ni mmoja wa watu tunaokushukuru sana. Kuna watu wengi sana ambao wamefanikiwa sana kupitia wewe unavyojitoa. Kuna wengine umewaleta kwangu. Kwa hiyo hivi vitu vyote Mwenyezi Mungu atakubariki na atakusaidia, na mimi ninaahidi kuendelea, nitapambana.
Amina.
Ni swala tu kwa ajili yako, na nina imani timu yako itasimama.
Amina.
Karibu sana dada Helen na asante sana.
Amina.
Sasa ndugu zangu, moja kwa moja, huyu alikuwa ni dada Helen, yuko Marekani, anasema sasa hivi winter imeanza. Kwa hiyo wale watu ambao wanapenda baridi nini mambo fulani tena ya Kinyamwezi, basi huko ndio kwenyewe. Yaani we kama ni Mnyamwenga, Mnyamwezi kweli, lazima Marekani twende. Na Marekani tunaendaje? Marekani tunaenda tukiwa na ma cryptocurrency mwaka 2024 tutakuwa matajiri wakubwa ambao kwenda Marekani itakuwa ni kitu cha kawaida. Naona kiongozi Protas amesharudi, ngoja ni mwanimute. Kiongozi Protas, unaweza ukajiunmute. Karibu sana kiongozi.
Asante, nashukuru sana kiongozi. Good luck kwa nafasi hii, lakini vile vile nawashukuru viongozi wote waliotangulia kuzungumza. Nikianza kabisa na kiongozi Eva, kiongozi Joseph, kiongozi Helen, nimekuta anamaliza kuzungumza hapa. Kwa kazi nzuri sana, hongereni. Lakini vile vile kazi nilionayo leo ni kutoa pongezi. Kwa hiyo pongezi zangu kwa kweli zinawaendea watu wote kwenye timu na hasa pongezi kwa viongozi kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mnaifanya. Najua kabisa kiongozi Goodluck na viongozi wengine wamezungumzia juu ya uchapakazi, lakini kwa kweli ninaona kabisa viongozi wote wote wamekuwa wachapakazi kweli kweli. Kwa hiyo hongereni sana, hongereni sana. Na pongezi hizi mimi niseme tu kwa kweli ni basi tu, lakini ingekuwa hata tuwape nishani kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya kwa kweli na ambayo mnaendelea kuifanya. Maneno haya ni mazito sana kwa sababu hatuyatoi tu, tunayatoa kwa sababu kuna kitu kikubwa sana mmekifanya, na sio kwenu peke yake, no. Najua kuna kufanya kazi, kupata elimu nzuri ya blockchain, cryptocurrency na mambo makubwa haya ambayo tunayazungumzia, lakini vile vile kuna elimu kubwa na nafasi kubwa mmejitoa kwa ajili ya watu wetu ambao tumekuwa tunafanya nao kazi. Moja kama team, wale watu ambao mmefanya nao kazi kwenye team mbalimbali, lakini vile vile kwa watu wote ambao wako ndani ya community hii ya Achievers International. Ndugu zangu viongozi, safari haikuwa rahisi ambayo tuko nayo na wala sio rahisi mpaka hapa tulipo. Ni kwamba safari ina milima na mabonde, safari ina miba na sehemu ambazo ni za tambalale niseme, lakini tunawapongeza sana, na mimi binafsi nawapongeza sana kwa sababu sikuona kiongozi ambaye ameteteleka hata mara moja. Mafanikio yote yanavyokuja hayajagi mepesi katika kujifunza, lakini vile vile katika kutembea sehemu mbalimbali. Nimekutana na viongozi wengi waliofanikiwa nchi mbalimbali toka nimeanza kuzunguka sehemu mbalimbali Afrika na nje ya Afrika. Nimekutana na watu wengi waliofanikiwa. Sijakutana hata na mtu mmoja aliyepata mserereko toka mwanzo mpaka mwisho. Sijawahi kumuona na sidhani kama nitakuja kumuona mtu wa namna hiyo. Ikitokea, you see, kwa mfano level hii ambayo tumefikia, tuna watu wengi ambao walianzia na level 2, 3, asilimia kubwa kabisa walianza hapo. Lakini leo tunazungumza watu hao wengine wameshakwenda mpaka wamefika diamond level. Tunakwenda wengine wako executive level. Tunakwenda wengine very soon wanamaliza level 12. Lakini sio kwamba ni kazi imekuja tu hii, hapana. Tuna viongozi wengi wana ushahidi. Nisingependa nitaje kila mmoja, lakini walau kwa kutaja wachache tu. Kwa mfano kuna kiongozi Juma na kiongozi Odilia na kiongozi Godwin. Kuna wakati wamesafiri pamoja, wameandamana, sio kutembea kilomita 20, 30, 50, wametembea kilomita maelfu wakati mwingine. Lakini lengo ni nini? Ikiwa ni kuhakikisha kazi walioianza wao na watu wote ambao tunafanya nao kazi wanafika mbali. Viongozi kama kiongozi Moleka, nazungumza wale ambao walao nimepata historia kidogo. Viongozi kama Vincent na viongozi wengine wengi. Kuna viongozi wamekuwa na kesha. Tumemsikia kiongozi Eva, unafanya kazi na mtu kuanzia asubuhi mpaka inakaribia asubuhi, inabidi umwambie sasa nenda kapumzike. Kwa sababu tunajua pia kuna usipopumzika pia ukichoka sana utapata stress na wakati mwingine utashindwa kuperform. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine yani unashare na viongozi wako wanakuambia mimi sijalala toka jana, then no, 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 go and have a rest, hata kama ni half an hour au 1 hour. Kwa viongozi mimi nasema hongereni, hongereni sana. Mabibi na mabwana, tunavyozungumza hivi ni kwamba safari imekuwa ni ya muda mrefu na kuna wengine wamejoin safari hii juzi, lakini mimi niseme tu pongezi hizi zinamwendea kila mmoja, kwa sababu kila mmoja kwa nafasi yake kuna kazi ameifanya, kila mmoja kwa nafasi yake kuna namna amejitoa, kila mmoja kwa nafasi yake ndani ya community ambapo tunafanya kazi. Hakuna kufanya kazi na mipaka. Unafanya kazi yako, unafanya kazi ya watu ambao uko kwenye line nao moja, unafanya kazi na kila mmoja. Kwa hiyo we work as family, we work as one, manake sisi ni watu ambao tunakwenda pamoja. Mabibi na mabwana, mengi yamezungumzwa na mengi inakuwa ni kama kurudia, lakini nipende kusema tu kwamba safari hii tuliyoianzisha hakika haikomi mpaka kila mmoja wetu ameona mafanikio ambayo yamekuwa ni ya ndoto yake. Ninajua kabisa kama ambavyo nimesema toka awali kwamba safari wakati mwingine sio rahisi sana. Safari ya mafanikio yoyote haiwezi kuwa rahisi. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zinaweza zikatokea au zimewahi kutokea. Kitu muhimu kabisa ni kujua kwamba tuko na viongozi imara. Viongozi imara wanaonyesha dira, viongozi imara wanatuonyesha wapi tunakwenda, viongozi imara pia wanasimama na sisi kwenye kila kitu ambacho tunafanya. Kwa hiyo nipende kuwapongeza sana viongozi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmekuwa mnaifanya. Hamkumwacha mtu hata mmoja sehemu yoyote. Na mimi niseme tu inapokuja kufanya kazi kwenye mafanikio hakuna cha lele mama. Na ndio maana mtaona viongozi tunaowazungumzia hawana lele mama. Tunaposema focus ni focus kweli kweli, hakuna kuangalia pembeni na focus. Na katika shughuli kama hizi, katika utafutaji kama huu, unakutana na fursa hii ambayo haina mawaa. Kitu ambacho unahitaji tu ni focus. Ukiwa na focus kwenye kile ambacho unakifanya, kile ambacho unaenda kukifanya, hakika hautakwama sehemu yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, mabibi na mabwana, mimi naamini kabisa kwamba pongezi hizi mnazichukulia kwa uzito mkubwa, kwa sababu tumeamua leo tutoe pongezi kwa kazi kubwa ambazo mmekuwa mnafanya, na pia tunajua safari inaendelea, kuna kazi kubwa bado iko mbele. Tunaomba tu muendelee kuwa imara zaidi na kuhakikisha kwamba wote ambao mko nao, timu yote ambayo umeshikana nayo, hapotei hata mmoja. Kwenye vitabu vitakatifu vinasema alikuwepo mchungaji mmoja ana kondoo wake 100, niseme kondoo mmoja akapotea au kondoo mmoja akawa haonekani.
au kondoo mmoja akaonekana ni kama anataka kupotea njia. Yule mchungaji aliwaacha wale 99 wakiwa salama, lakini aliwaacha wale 99 wakiwa salama na kwenye njia ambayo iko imara, na ameacha mazingira ambayo hawatateteleka, akaenda kumtafuta yule mmoja na akampata na akamrudisha kwenye kundi, wakabaki wakaendelea kuwa kondoo 100. So mabibi na mabwana, tuna uzoefu tofauti, tuna uimara ule Mungu ametujalia tofauti. Lakini vile vile hata uwezo wa kuelewa kwamba hiki tunaweza tukaenda nacho kwa muda mrefu sana, tuko tofauti, lakini pia hata mazingira, background na whatever, yani kila kitu tuko tofauti. Kwa hiyo katika safari wanaweza wakatokea baadhi ambao wakayumba in any way, ikatokea tu. Tujaribu sana viongozi, kwa ushupavu huu ambao nimeona mko nao, kwa uwezo huu ambao nimeona mko nao, nina uhakika kundi mlilonalo la kondoo 100 mtaendelea nalo, na hilo tutaendelea kuwa nalo mpaka safari hii tunahakikisha kwamba imetimia. Mabibi na mabwana, mimi naomba niendelee kusema hongereni, hongereni, hongereni sana, na safari inaendelea. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba tunafikia ndoto za kila mmoja ndani ya community. Asanteni sana na tuwe na wakati mzuri.
Asante sana kiongozi Protas. Kuna kitu umeongea kikanifungua macho. Akasema tumeanza muda mrefu na tumekuwa tukifanya kazi. Tumekuwa tukifanya kazi kwenye kitu ambacho hakina mmiliki, kitu ambacho hakina rais, hakina president, hakina ambassador, lakini tukaweza kukitumia na kikaweza kutengeneza community kubwa tulionayo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wengi wamefanya kazi na wameweza kupata matokeo. Lakini pia akasisitiza kwamba tuwe mfano kama wa mchungaji bora wa kondoo ambaye hawezi kusema kwamba hata huyu akiondoka aondoke, ninao 99. Kila mmoja katika timu yetu ana thamani, na as long as ameingia, basi sisi kama viongozi tunapaswa kwenda kumsaidia. Hayo ni maneno ya kiongozi Protas, kiongozi ambaye ni muasisi au mwanzishi, co-founder wa hii Achievers International, ambaye tumefanya naye kazi kwa bidii, lakini ni mtu ambaye ninamheshimu sana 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 katika community yetu, na tunamshukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na vitu alivyovisema basi ni kwamba tunavifanyia kazi. Sasa ndugu zangu, naomba niende nchi nyingine sasa hivi, nchi ya Kenya. Na nchi ya Kenya tunayo timu kubwa nchi ya Kenya, lakini nitaenda kuchukua kijana mdogo sana, yani nahisi hata inawezekana labda walioko hapa akawa labda ni mdogo kuliko wengine wote, au hata akawa katika ni mmoja, lakini ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri, lakini anafundishika, yani viongozi walioko ambao anafanya nao kazi anawaheshimu. Mimi nataka nimpe nafasi mdogo wangu Eunice. Eunice, kama una chochote cha kuwaambia viongozi wako, kwanza utuambie kwanza huko Kenya mambo vipi huko, mnaendeleaje huko, kazi zinaendaje? Je, huko mambo yatakuja kulipuka kama ambavyo yamelipuka Tanzania? Eunice, naomba nisimalize uondo, unaweza ukajiunmute, unaweza ukajiunmute Eunice. Nilikuona, ngoja nimtafute. Nilishakufanya ukawa co-host. Yes, Eunice, unaweza ukajiunmute Eunice. Eunice 1 2 3. Karibu Eunice. Kama una chochote cha kuambia viongozi wako, basi muda ni huu. Leo ni siku ya shukrani. Eunice, naona Eunice sijaweza kumpata, basi ngoja niende tena sehemu nyingine. Naenda visiwani kule. Sasa visiwani tunamkuta dada mmoja, dada mmoja makini sana. Ya kwanza nimtafute kwanza. Nilimuona hapa, nilimuona dada Asma. Naona Eunice kwa nani? Eunice, yes. Eunice karibu, afu dada Asma jiandae. Eunice tena siwezi kumsikia tena. Anyway, Anyway. Basi dada Asma, huyu dada yuko Zanzibar, dada mmoja machachari sana. Ninamkubali mno. Yaani hawa watu ni kwamba wana huwa katika grupu lile la Called to Greatness, wao wanaweka audio, sio message za kuchati. Zile sauti zile, yani zinaweza zikakufanya uamke ukapige Zoom. Yani kuna watu kule wao wanaongea, yani wanakupa moto, unaongea. Dada Asma, nilikuona na naomba ujiunmute, nimeshakuona hapa. Basi unaweza ukajiunmute, ngoja ni ask to unmute dada Asma. Asma, karibu dada Asma. Leo unaweza ukaongea kuhusiana na viongozi, una viongozi wako pale wakina Saidi, wale wa timu yenu na viongozi wengine wote akina Joseph. Najua una chochote cha kuwaambia leo. Asante, karibu.
Kiongozi, habari zenu?
Naam. Salama salama.
Natumai ni wazima wa afya. Alhamdulillah, nashukuru sana kiongozi kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuongea chochote katika familia hii yetu ya Forsage. Sisi tuko hapa tuko katika kawaida katika hii tunapokuwa tunakutana kama wana Call to Greatest, tunakutana katika hapa Mnarani Zanzibar. Kiongozi wetu Saidi kidogo amezarurika, Allah akamkumbuka. Naona lakini si muda naye ataingia kidogo, kuna kitu anafanya hapa, ila nashukuru sana kiongozi. Kwa kweli najisikia mtu mwenye bahati sana, na pia nashukuru kuwa miongoni mwa hii Forsage, kwa member wa Forsage. Najisikia mtu mwenye bahati sana kwa sababu naamini nimepata sehemu sahihi, nimepata njia sahihi ya kunikwamua katika maisha yangu, na kupitia hii Forsage naamini inaenda kunikwamua mimi na inaenda kukwamua wenzangu au Wazanzibari wenzangu. Na nafanya hii Forsage kwa mambo haya mawili, nafanya kwa ajili ya kujikwamua mimi kimaisha, kwa kukamilisha zile ndoto zangu. Nimehangaika sana katika maisha kufanya mambo tofauti tofauti, lakini bado sijabahatika bado kufikia yale malengo yangu katika maisha, lakini naamini kupitia hii Forsage, kupitia maamuzi magumu aliyofanya kiongozi wetu Saidi mpaka akakutafuta wewe, ni mmoja wao ambao mimi mwanaharakati tunahangaika huku na huku, lakini bado tulikuwa hatujapata ile njia sahihi ya mafanikio. Lakini ukihangaika sana, ukimwomba Mungu sana, Mungu anakuonyesha njia ya kupita. Kwa hiyo nashukuru kiongozi Saidi kwa ujasiri wetu, kiongozi wetu tunampenda sana. Hata na wewe kupitia wewe uliompa sapoti kubwa sana, pia tunakupenda sana, maana hatuna cha kukulipa kwa kweli, bali tunakuombea kwa Mungu akupe afya njema, akuzidishie na umri mrefu, uzidi kutukomboa sisi na wengine. Sasa nafanya hii fursa kwa sababu ya kujikomboa mimi na wenzangu, kukamilisha ndoto zangu na ndoto za wengine. Kwa hiyo naamini kiongozi, sina cha zaidi ya kusema kwa sasa hivi zaidi ya kuongea, ila tunashukuru sana. Pia nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Naamini sasa hivi tuko katika mchakato wa kuelekea level ya 10. Tunaomba dua zenu inshallah, tunategemea soon inshallah twende level ya 10, twende level ya 11, tumalize level ya 12. Yani hatutaki siku 100 zitufike, tunataka siku 100 zikitufika tushamaliza level 12, yani tushasahau apendapo Allah inshallah. Hilo ndo lengo letu. Asante sana kiongozi.
Asante sana kiongozi Asma. Naomba tu niulize, uko hapo na Rukia? Uko hapo na Rukia?
Sasa hivi hapa sipo na Rukia.
Okay.
Ila Kiongozi wangu Saidi kidogo alikuwa anakamilisha mambo fulani.
Okay.
Kesha maliza ndo niko naye sasa hivi hapa.
Saidi nimeshamuona na siku ya leo ni sisi tunawashukuru viongozi, ndio maana wale viongozi wote sijaweza kuwapa nafasi ya kuongea.
Labda yeye anaweza akasema chochote.
Kwa hiyo sisi watu ambao tunapata huduma za hawa viongozi, kwa hiyo leo tunapata nafasi ya kusema asante. Ndio maana nikaa niko nachagua baadhi ya watu ili waweze kutoa shukrani kwa viongozi. Kwa hiyo nadhani hizo shukrani zako ambazo umezitoa kwake amezipata, na hii video tutaiweka katika mtandao ili viongozi wote ambao wanafanya kazi nzuri basi waweze kuwa wanarudia rudia tena waweze kuipata. Kwa hiyo kiongozi Saidi na kiongozi na wakina Mahmudu na viongozi wengine wote wale wa Zanzibar, kwa kweli naona Asma amesaidia katika kutoa shukrani, lakini tunatoa shukrani kwa kazi kubwa ambayo mnayoifanya na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili muweze mkafanikiwa na kufika kule kwingine. Basi ndugu zangu, naomba niende kwa mtu wa mwisho au kama vipi, huyu hapa mimi leo nataka niwapendelee wa dada. Nitaenda kwa dada yangu Nasra Alfan. Nasra Alfan, dada Nasra Alfani, kama una chochote cha kuweza kutuambia, kwanza karibu. Hawa ni watu wapya, ni viongozi wapya, ni wageni, lakini wanafanya kazi nzuri sana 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 sana. Kiongozi Nasra, unaweza ukajiunmute kama una chochote cha kuwaambia viongozi wako, viongozi ambao wanakusaidia katika hii safari, wanaokuongoza, watakaoendelea kukufundishia watu wako, watakaokusaidia kuweza kukamilisha. Je, una chochote cha kuambia? Dada Nasra, karibu.
Asante sana, habari za jioni wote.
Salama.
Nafurahi kupata nafasi hii ya kuongea. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kupata hii fursa ya kushirikishwa Forsage. Na aliyenishirikisha ni kiongozi Godwin. Kwa hiyo namshukuru kwanza yeye kwa kunishirikisha na mimi kuwa mmoja wa familia wa Forsage. Pia leo ambao nimepata nafasi ya kuwajua wengine ambao nilikuwa siwafahamu, viongozi wote, wewe na wengine wote ambao wameongea. Nimefurahi sana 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 kujua kwamba nipo katika timu kubwa, timu ya watu ambao wana ndoto kubwa na wanatusaidia, hawalali usiku na mchana kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo nimefurahi mno, yani mno. Na imani tena kuwashirikisha wenzangu ambao tumeingia mwezi huu ndo bado wachanga, lakini tunawashukuru viongozi kwa kutulea, hamtuachi, mpo pamoja na sisi. Hasa hasa kiongozi Godi ambaye ndo tunamfahamu na ndo ambaye anajitoa sana kwa ajili yetu. Kwa hiyo nashukuru sana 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 pia kwa wafahamu wengine, na nimeona kabisa mna nia na mnatusaidia kweli kweli. Kwa hiyo naenda kutoa hizi napenda kutoa hizi shukrani, lakini pia naenda kutoa salamu kwa wenzangu ambao hawakuweza kuingia katika hii meeting, kuwapa salamu kupitia ambao nimejifunza katika meeting hii. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana, mbarikiwe mno, tupo pamoja, tunapiga kazi.
Nasra, Nasra umetisha. Unaongelea kutoka wapi Nasra?
Mimi nipo Bukoba.
Ah, huko Bukoba eh? Sasa wewe Godwin anakufundisha kwa Zoom au kwa njia gani?
Kupitia Zoom.
I say. Nani Usenene wapo?
Senene wapo. Karibuni sana.
I say asante sana, asante sana jamani. Huyo ni dada Nasra yuko Bukoba. Bukoba ni maeneo ya watu wasomi, lakini pale ninaona tena maeneo hayo katika hii timu nakumbuka kuna Mr. Ngoja nimsaidie, Mr. Projestus Ruzigija. Mr. Projestus, nimekuona umeweka video muda mrefu. Kama una chochote cha kutuambia ndugu yangu, unaweza ukajiunmute ukatupa tu hata salamu kidogo, ukaweza ukatuambia. Najua kuna viongozi ambao mnafanya nao kazi kubwa sana. Yule Bushra alikuwa anaongea siku ile, ninakukumbuka vizuri. Kwa karibu sana, karibu sana kiongozi. Unaweza ukajiunmute na kuasi kwa unmute kama chochote tu dakika mbili tu hapo ukaweza ukasema, kwa sababu pia na muda umeisha. Karibu sana Mr. Projestus. Ninakuomba unaweza ukajiunmute. Okay, naona nashindwa kupata. Okay, karibu sana, karibu.
Hello.
Yes.
Ndio Mr. Goodluck.
Naam.
Ndio, habari za majukumu?
Salama salama, Mr. Projestus. Karibu.
Ndio. Asante sana, asante sana. Mimi kwanza nashukuru sana kunipa nafasi hii. Ni nafasi adimu sana. Kwa mara yangu ya kwanza kabisa, mimi nipende kuwashukuru viongozi wote. Kwanza kabisa nimshukuru upline wangu ambaye amenikaribisha kwenye hii biashara, ambaye ni Madam Nagawa. Kanikaribisha kwenye biashara na mimi nikaona kwamba hii ni biashara ambayo kwa kweli itanifaa. Lakini kupitia yeye mwenyewe tayari nimeshakutana na viongozi mbalimbali ambao wameniwezesha kabisa kwenye hii platform. Yupo kiongozi mmoja anaitwa Pasco, kuna mwingine anaitwa Mr. Masudi. Hao viongozi kwa kweli ni viongozi makini sana. Kwa Bukoba kwa kweli tunasema kwamba kwa sisi mnajua kabisa kwetu huku Bukoba tunajiita kwamba ni shomile. Kule inatakiwa awepo kijana ambaye ni makini kabisa. Sasa hao vijana kwa kweli viongozi wamekuwa makini sana. Tumepata elimu ya kutosha. Lakini vile vile nimshukuru sana Mr. Pasco Nyoro, lakini mimi ni mjasiriamali vile vile, tumekuwa Tabora, tumekuwa naye Tabora hapa, amepiga darasa watu wakaelewa, na mimi basi kupitia kwenye biashara yangu vile vile nikawaalika watu wakapigwa darasa zuri sana. Lakini kwa namna pekee ni kwamba hii biashara mimi binafsi tangu nimeanza nimeshaona mafanikio yapo. Sasa hivi niko level ya 9, lakini naona mafanikio yapo tena mazuri sana. Tayari kufikia level ya 9 sihangaiki vitu vidogo vidogo hivi, wakati nazunguka kidogo gari langu kupata hela ya mafuta kidogo kupitia Forsage, napata mafuta kidogo, lakini huku nasonga mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie kabisa kwamba hii biashara ni biashara nzuri sana. Naamini kabisa tunakoelekea kwenda level ya 10, 11 mpaka mavuno ni makubwa makubwa mno. Kwa ujumla sitakuwa na mengi zaidi, ili niwashukuru viongozi wote. Yangu kuona kila siku mara nyingi nahudhuria kwa Zoom na kuona unavyotema cheche, mambo yako kwa kweli ni mazuri sana. Lakini vile vile kuingia kwenye Zoom nimejifunza mambo mengi. Basi wale ambao tayari wako kwenye hii platform basi wasikose kuingia kwenye Zoom, mtajifunza mambo mengi sana. Kwa hayo machache niseme asante sana.
Mr. Projestus, kwa kweli tunashukuru sana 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 kwa hekima na busara ambazo umeongea, lakini kwa namna ambavyo unawasisitiza watu kujifunza, kwa sababu kupitia hii project tunayofanya watu wengi wanajifunza vitu vingi, na hilo ndilo jambo kubwa sana ambalo tuko tunajivunia. Asante sana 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 sana. Basi ndugu zangu, kesho ni siku ya Jumamosi, na siku ya Jumamosi ni Super Saturday Live Master Class Training ikiwa chini ya director mwenyewe Mr. Protas. Na kesho viongozi wote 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 wote, maana yake kesho sasa itakuwa ni siku ambapo tutakuwa tunaongea technical, tutawasikia viongozi, pengine leo mtakuwa mna hamu ya kuwasikia, lakini kila kiongozi anayefanya kazi yake, kazi kubwa ndogo, yoyote zile kazi ni za muhimu sana na zote tunazitambua. Ukubwa wa hivi vitu, ukubwa wa uongozi ni pale tunapokuwa tunaenda kurasmisha hii jamii yetu ya Forsage, ndipo pale uongozi tuna uwezo wa kupeleka hii community zetu, ziwe ni the champions, ziwe ni Kings Family. Hizi ni community ambazo zinaweza zikawa maorganization makubwa.
Ndio maana tunakuwa tunasisitiza katika uongozi bora, na kama ambavyo nilikuwa nimependekeza, nitalipeleka rasmi kabisa ili ombi langu kwa viongozi wengine wote, kusudi hii wiki basi iwe ni wiki ya uongozi, na hiyo wiki ya uongozi basi tuweke session mbili zile za usiku. Moja iwe session ya saa 3 twende tukafundishe new members, na session ya saa 2 basi iwe kwa ajili ya uongozi. Na tutawaomba, tutaorganize tuweze tukapata viongozi ambao tutawapa topic tofauti tofauti watafundisha, na wiki ikiisha basi itakuwa ni graduation ya uongozi huku tukiwa tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tutawajulisha itakavyokuwa katika haya mafundisho ya uongozi, basi watu wengi waweze kuhudhuria, kwa sababu sio tu uongozi wa kwenye Forsage, unaweza ukaupata uongozi katika vitu vingi sana, katika project nyingi ambazo tutakazoenda kuzifanya. Basi ninaomba niishie hapa kwa siku ya leo. Ninawashukuru sana kwa watu wote ambao mmehudhuria huu mkutano. Ninawashukuru watu wote kwa usikivu. Ninawashukuru watu wote kwa kazi yote mnayoifanya. Tutambue kwamba tuna kazi kubwa mbele yetu, tuna siku 27 ambazo tumepewa. Leo tumeshakata siku kadhaa. Umeona zimebakia kama siku 20. Bado tunaendelea, tuendelee kupambana. Kazi kubwa tunayo, tuendeleze kile ambacho tunakifanya, tuendelee kupambana kule ili tuweze tukafika level za 11, level za 12 na tuweze tukapata matokeo. Viongozi wote kwa kweli leo ni siku yenu, mnastahili kwenda kujipongeza. Kama una mguu wa mbuzi, kula mguu wa mbuzi leo. Kama unakula kuku, kula kuku. Kwa kweli mnastahili haya yote ambayo mnapatia. Basi mimi naomba tu niweze nikawaunmute wote, na kitu ambacho tutaongea leo siku ya leo tutasema mara 5: uongozi, elimu bora, uongozi bora, matokeo bora. Hiyo ndio kauli mbiu yetu: elimu bora, uongozi bora, matokeo bora. Kwamba tunaposisitiza katika elimu bora, tunaposisitiza katika uongozi bora, maana yake matokeo yetu yatakuwa bora. Elimu bora, uongozi bora, matokeo bora. Kesho ni masterclass training. Ninawaomba tuwai, tufike kwa kuwahi, tuende tukawahimize watu wetu wote. Kesho ni siku tutawasikia viongozi wote, mtawasikia vizuri pale katika masterclass training. Basi naomba tu niwaunmute sasa hivi hapa: elimu bora, uongozi bora, matokeo bora. Sasa ngoja ni ask to unmute, mnaweza mkaja unmute. Nitahesabu mpaka 3 ndio tuanze kuongea. Msianze kuongea mpaka nitakapo hesabu. Nikisha hesabu naombeni tu mjiunmute kwa sababu hizi video huwa zinafurahishaga sana sana wote kwa pamoja. Mara 5 tutaongea mara 5: elimu bora, uongozi bora, matokeo bora. Kwa hiyo jamani, uongozi bora pale ni kwa ajili ya watu. Ukiweza kuweka video kama dada Viki pale rafiki yangu, au kama Chazi na Dula.
Hiyo naona hizo video hapa.
Huyu Chazi na Dula amesema akija Dubai anataka ashindane na mimi kucheza mpira na kusubiri. Kwa hiyo nakusubiri jamani, watu wote naombeni mweke video kokote mlipo. Hii video hii hapa ni kwa ajili ya viongozi wetu. Hii hapa ni heshima kwa viongozi wetu. Twende tukawape shukrani, twende tukawape pamoja. Kwa hiyo naomba na hesabu 1, 2, 3. Twende. Elimu bora, uongozi bora, matokeo bora.
Uongozi bora, bora, matokeo bora,
1, elimu bora, uongozi bora, matokeo bora. 2, elimu bora, uongozi bora, matokeo bora. 3, elimu bora, uongozi bora,
Bora, bora,
uongozi bora,
matokeo bora. 4, elimu bora,
matokeo bora.
Elimu bora,
uongozi bora, matokeo bora.
bora, uongozi bora, matokeo bora.
Yeah!
elimu bora, uongozi bora.
Oyo, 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 viongozi wote.
Oyo
Oye, oye, viongozi
Oyo.
oyo oyo, Forsage oyo, Forsage juu, Forsage juu, Forsage juu, Mr.
wote. Big up. Leo ndo siku yenu ya viongozi. Asanteni sana viongozi. Thank you, thank you so much. Our leaders, thank you, thank you, thank you so much.
Joseph juu, viongozi wote juu,
Viongozi wote asanteni sana. Mungu awabariki sana. Viongozi bora, yeah.
alipo mazima mazima.
Viva, viva, viva. Viva viongozi.
Forsage oyo,
Yeah. Yeah. Juma, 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 mwambie huyo dogo azungushe hapo, zungusha, zungusha dogo.
Gari zake.
Na Dula nakusubiri, asanteni sana.
alipo mazima mazima.
Na
Bye bye. Bye bye.
kwa hiyo kama